Acha nikwambie mwanamke mwenye mi natafuta.
Mm.
Natafuta ule mwanamke mwenye ni God fearing, sio hypocrite.
So umeona tu na macho ukajua mimi ni hypocrite.
Sija kujudge, so mwenyewe umejijudge.
Wewe ndio umesema, by the way.
Okay, nimesema sijakuita, nimesema natafuta mwanamke God fearing, not hypocrite.
I'm God fearing. So usiniangalie tu uone tu aka kakai God fearing.
Don't
Utashtuka haki.
justify yourself.
Mm.
Okay? Don't justify how, okay.
Lakini si ninasema juu najijua. I know myself better than you do. Juu hata nimekuona saa hii mi sikujui pia.
Okay. Okay.
So usinione tu leo alafu uanze kusema ati nakaa sijui what and what.
Okay, so natafuta huyo God fearing, natafuta mwanamke mwenye si nagging, natafuta mwanamke mwenye ni hardworking.
Mhm. Mhm.
Sitaki mwanamke mwenye atakuwa anakaa tu kwa nyumba like
Sikai, si nimesema naendanga job.
ni saa unaenda job ama una like
I go there na nafanya na roho yangu yote because that's what I like doing. Yeah, working, hard working. Si hata kwa job peke yake, pia kwa nyumba. Hata kulima.
Unafunza level gani?
CBC.
CBC.
Eh.
That's why naona like umechanganyika kidogo, uko na kautoto fulani kama unafunza CBC.
Sasa usidharau juu hata I think
Ah. Umedeal na watoto sana mpaka yani akili imekuwa yani unafikiria tu kama mtoto.
sasa ni wewe juu unaangalia tu macho na kudanganya tu venye unafikiria.
Si unifanye ni kuunderstand nikuelewe. Juu mimi pia ni mwana.
Unielewi ya wapi? At least naweza elezea. Juu hakuna venye utasema sielezei mwanafunzi aelewe. Si ningekuwa nisha kuwa mwendawazimu kwa barabara. Mtu aweza kuwa aje ana ati akili ni ya utoto aje?
Unaweza kuwa umedeal na CBC for quite a long time mpaka to an extent unafikiria kama hawa watoto tu.
Nika hujui CBC. Unajua CBC?
Sijui, hebu niambie.
Si ndo hujui, ndo maana hata hujielewi pia. Sasa hata siwezi kuambia juu sasa utachanganyikiwa kabisa.
Hebu jaribu kunichanganya kidogo nifike.
Juu ushajichanganya. Unataka kusema ati akili yangu ni ya utoto, nikaa hukuwa mtoto pia wewe.
Mimi nilikuwa mtoto and I was proud.
Mm.
Hiyo wakati wangu sikuwa na CBC, ndio maana sijui CBC.
So usidharau juu ndo maana iko.
Ah, hebu niambie kidogo kuihusu.
Ah. Ni CBC tu.
Inamaanisha nini?
Si hivyo tu CBC. Siwezi kuelezea juu unaniambia mimi akili yangu ni ya utoto.
Na unaka
Sawa, mtoto anaanza kuelezea je mtu mzima?
wacha catch feelings.
Ah, tuendelee, unaishi na nani?
Mimi
Mm.
naishi kwangu.
Kwako.
Yeah, nakaa Umoja.
Oh. Oh, ni vizuri.
Yeah, na wewe uko na kwako unakaa kwenu ama
Nakaa kwetu.
kwenu?
Mm.
Mbona unakaa kwenu ama bado
Si niko tu kwetu, si bado sija settle.
mbona huja settle?
Si bado nasoma na hustle. So naenda kukaa aje kwangu na bado si
Uko like uko na miaka ngapi?
hiyo story ya miaka, si bado niko tu over 18.
Ni sawa uko over 18 but mbona bado uko kwenu like
Usijue. Si lazima, hata naweza fika 30 na bado niko kwetu.
mbona huoni kama unajiwaste?
Si shida, bora sifukuzwi, si ni kwetu, si kwa wenyewe.
Yeah, kwenu huwezi fukuzwa but lazima utumie akili tu utoke.
Si ndio, nitatumia tu akili. Si ushasema obvious natumia akili ya utoto, so ni kama bado niko na hiyo akili ya utoto, I think.
Na umekubali na by the way una venye una act yani ni kama uko hot tempered, unakaa mtu wa kukasirika.
Eh, lazima ukasirike.
Unaweza nipiga.
Wewe nikikwambia hivyo ungefurahi?
Unaweza nipiga kwa nyumba?
Si ikibidi tu.
Unakaa kunichapa, si ndio?
Ikibidi nitakuchapa.
Kwa nini?
Sijui vitu unaongea pia wewe hazifurahishi.
Vitu kama gani? Reality ama Ehe.
Unaambia si reality. Unaambia je mtu ako na akili ya utoto? Sincerely speaking. Chukua mtoto mweke hapo alafu nichukue uniweke hapo.
Hiyo ndio kitu imekasirisha.
Compare. Eh.
Hiyo ndio kitu imekasirisha.
Aha.
Kwa nini sasa unakasirika kama ufikiri kama mtoto?
Hakuna. Naishi kwetu.
Sawa basi, so umeifindaje? Unaona like
Tutajua.
tutajua.
Mm. Sioni anything, tutajua tu.
Sawa.
Yeah, I'm happy to have a date with you.
I'm happy to.
Mm-hmm.
Looking forward maybe kama tutapatana ingine maybe tutasikizana.
Maybe. Okay.
Sawa.